Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Ikiwa leo ndio ile siku ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu, ambapo msanii wa Bongo Flava anamzungumzia ALIKIBA anafunga ndoa kule nchini Kenya, jambo ambalo lina happen mpaka sasa. Kufuatia tukio hilo, mengi yameibuka, hususani kwa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, namzungumzia JOKATE. Na issue hii imeanza kuzua gumzo baada ya JOKATE kuposti picha katika page yake ya Instagram na pale chini kuandika maneno fulani hivi katika hali kama ya mshangao fulani hivi na kusema kwamba lo, kuashiria kwamba kilichotokea kimemshangaza ama kama vile kimemuumiza sana. Lakini kufuatia tukio hilo, watu wengi sana wamemjia juu na kukomenti, wengine wakimpa pole, na mwanaharakati Mange Kimambi alimjia juu na kama vile kumtusi fulani hivi. Aliandika pale katika page yake ya Instagram mwanaharakati huyu Mange Kimambi na kumwambia kwamba laana za kusaliti taifa lako Jojo, Watanzania wenzako wanauawa, wanatekwa, wanafungwa, wanaonewa, wananyang'anywa, wewe ulikuwa haujali, unamsifia tu Magu sababu unanufaika na utawala wake, ndio malipo haya na bado. Na akaendelea kumwambia kwamba ila tumekomesha wote mwaya, hata mimi naumia na ni vile maandamano yaani yananikipa bize sana, la sivyo ningemchamba leo. Kujitoa kote kule kwenye Seduce Me leo kaolewa mwingine, inachoma kama pasi. Na hiyo ndio issue nzima ambayo imehappen kumuhusu JOKATE, Mange Kimambi na tukio zima la ALIKIBA kufunga ndoa siku ya leo. Usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe to our channel News TV. Ulikuwa nami Alex Santo, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.